Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anafanya kazi ya kutangaza dini katika mji wa Makka kwa miaka 30, miaka 13 aliyoanza kufanya kazi ya dini katika mji wa Makka kuanzia 611 mpaka 623. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaonekana kupata wafuasi wengi wanaomwamini na kumkubali, Waarabu, Makuraishi na makabila mengine ya Kiarabu yakaamua kufanya mauaji, wamuue Mtume. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallama babu yake alikuwa wa Alwatan Boni Hiya, anatoka katika ukoo wa Bani Hashim, moja katika koo zenye kuheshimika. Nafikiri mnafahamu mahali pengi duniani kuna yale makabila yanayoheshimika, makabila makubwa. Sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenye kabila kubwa katika famili ukoo wa Bani Hashim. Jambo hili likawa, nani atajitolea kumuua Muhammad? Akimuua mmoja wao Muhammad italeta lawama, ukoo wa Bani Hashim hautakubali, kitakachotokea itakuwa lawama. Nini kifanyike? Wakakubaliana makabila 12 ya Waarabu, kila kabila litoe vijana wawili mabarobaro, na vijana hawa wakabidhiwe mapanga, wamvamie Muhammad usiku, wamuue kwa pigo moja, kwa kumchoma choma mapanga na kumkatakata. Atakapokufa Muhammad atakuwa hana lawama, kifo chake kimefanywa na watu wengi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ile siku aliyopanga kwenda kumuua, Mungu akamteremshia wahai kwamba leo anakuua. Cha kufanya Muhammadi, leo uondoke usiku. Mwenyezi Mungu akamtaka Mtume aondoke usiku ule kutoka katika mji wa Makka, aondoke kwenda katika mji wa Madina Munawwara. Na Mtume sallallahu akacholewa ramani kwamba safari yake ianze alfajiri katikati ya usiku, na Mtume sallallahu katika kitanda chake alale Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na ajifunike shuka ya rangi ya kijani, halafu Mtume ndio aanze safari ya kuondoka. Usiku ule watu walipoingia katika majumba kwa ajili ya kulala majira ya saa 5 saa 6, kile kikundi cha vijana waovu wa makabila ya Kikuraishi 12 wakatoka vijana 24 kuizingira nyumba ya Mtume. Wakati wakiendelea na kumsubiri Mtume ila kiza kistadi na waweze kumuua, Mwenyezi Mungu akamfundisha Mtume kusoma surati Yasini. Akaisoma surati Yasini, akawa akiendelea kuomba dua. Basi kadiri alivyokuwa akiisoma surati Yasini Mtume, wale vijana wakawa wanazidi kupata lepe la usingizi, kila mmoja akawa analala. Ilifikia mahali usingizi ulikuwa mzito mpaka hakuna aliyekuwa anatamani kuamka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka katika mlango wa nyumba yake, akachota gao la mchanga, akawakuta wale mabwana wamelala na mapanga yao. Mtume akawa anamimina mchanga katika masikio yao, huku anaendelea kusoma surati Yasini. Wale watoto 24 wote, vijana 24 wote wakawa wanamwagiwa mchanga na Mtume masikioni mwao. Alafu baada ya hapo Mtume akamwacha Saidina Ali katika kitanda amelala, Na yeye akatoka nje akaongozana na Abi Bakari Siddiq, wakapanda katika mnyama, wakaanza safari ya kuelekea katika mji wa Madina. Bwana Mtume alipoondoka, ilipofika saa 12 alfajiri, Muhammad ameshachanja mbuga zaidi ya kilomita 20-25, anaondoka na mnyama wake. Wale vijana wanashtuka alfajiri, Mtume keshaondoka katika nyumba, yuko Ali kalala. Wanafunua nguo, wanamuona Ali kalala. Anasema huyu jamaa kishatutoroka hapa, kishaturoga. Wakarudisha ripoti kwa Makureshi, jamani, Muhammad katutoka. Cha ajabu leo kila mtu kalala, alafu yule mtu alivyo mbaya katumwagia michanga masikioni. Kila mtu anatiwa maji masikioni atoe michanga. Wakati haya yakiendelea, tajiri wakakaa, matajiri wa Maka wakakaa, wakasema nani anaweza kumfuata Muhammadi? Kwa sababu atakuwa kaenda Madina, atafutwe nyayo za mnyama aliyekimbia naye, atafutwe nyayo alizokimbia, eneo alilokimbilia, na afuatwe kwa gharama yoyote, na zawadi itatolewa. Yeyote atakayemkamata Mtume Muhammad, huyu Muhammad, yeyote atakayemkamata akamleta hapa kwetu Maka hali ya kuwa yuko hai au kichwa chake kishakatwa, huyo mtu atapewa ngamia 100, ngamia 100, atapewa ngamia wekundu 100. Wakati huo ngamia wekundu ni sawa na traki semitela ya Mercedes Benz ambayo ni mpya, new order, ina tela nyuma, ni kuanzia milioni 800, milioni 900 gari moja wakati huo. Wakati huo ndio mtu anaweza kuwa na thamani ya mnyama anaitwa ngamia mwekundu. Yaani ukiona mtu anamiliki malori, sio mayuzdi, kanunua kichwa milioni 75 Ulaya, sio hayo. Yaani kipya, lori ni jipya. Sasa ngamia 100 atakayemleta Muhammad akiwa hai au amekufa. Suraka bin Malik akasema mie naweza, nipeni muda tu, nitakwenda kukuleteeni Muhammad hapa hapa. Mwanamume akanoa panga, akalitia sumu, akachukua mnyama, akachukua masurufu, akaanza mbio kumfuata Mtume. Akakimbia mpaka anafuata nyayo. Wakati anafuata nyayo mpaka akawa anamkaribia Muhammadi, anamuona kama hapa ana stendi ya zamani jangwani, anasema yule sasa nimemaliza kazi. Anavuta hatamu zile za kumfunga farasi, anakimbia, akaenda mpaka akamkuta hapa na nyuma ya uwanja hapo kwenye gari yangu, akavuta. Muhammad anamuona, yuko na Abubakari, anamuona Suraka anakuja, na kwa namna anavyokuja anakuja kwa shari, maana panga liko mkononi na panga lina sumu, na Muhammad hana silaha ya kujihami kubwa, na yule bwana anakwenda kwa shari kwa lengo la kumuua. Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abubakar, la takhafu wala tahzan, swaiba wangu usihofu wala usihuzunike, twende. Wakaenda, ikafika mahali akabaki kama hapa na hapo, mahala ambapo akivuta kasi kidogo tu anamkata mapanga farasi wa Mtume, anaanguka na yeye anauawa. Basi Mwenyezi Mungu alifanya maajabu. Wakati Mtume akiendelea kusoma surati Yasini, vile akikaribia kumfikia tu yule mnyama, huyu farasi wa bwana Suraka bin Malik akawa anatitia katika ardhi, anatitia katika mchanga mpaka anashindwa kutoka. Mtume anafika mahala anasimama, anamwambia Abubakar, nenda kamsaidie. Allahu Akbar. Suraka naomba msaada, mnyama wangu keshatumbukia huyu. Mtume sasa anamsaidia Suraka, anatoka na yule mnyama, anaona mimi nitamuua Muhammad, haiwezekani, ngoja nigeuze niende. Anachukua mnyama wake anarudi nyuma. Mtume anaenda safari, akitembea hatua kadhaa, Suraka anakumbuka tena, ngamia 100 Nakosa ngamia 100, ngoja nirudi, pumbavu, ngoja nikapambane. Anaanza moja, anamfuata Mtume. Akikaribia kumfikia yule mnyama anatumbukia tena katika ardhi, anatumbukia katika mchanga, anazama miguu yake. Lakini siri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma surati Yasini. Ilikwenda mpaka akafika mahala akaona huyo akamatiki, akarudi. Wakati anarudi yuko njiani akakutana na viongozi wa Kikureshi. Umemwona? Sema nimemuona. Vipi, mbona kumkamata? Sema yule jamani mchawi sijapata kuona. Namkaribia kabisa, huyu mnyama anazama mpaka atoi kwato. Eti anaenda mbele, farasi wake anatembea, farasi wangu anashindwa. Amini, ngamia wake anatembea, farasi wangu anashindwa. Lakini cha ajabu bwana, nilichokiona, anafikia mahala anakuja kunisaidia, namng'oa farasi wangu, narudi nyuma, nafikiria, nasema ngoja nishakula ahadi, ngoja nikamue. Nikimsogelea tena tu namuona farasi wangu anazama, lakini ngamia wake ndo kwanza anachanja mbuga, anaondoka. Yule mchawi anasema wewe umeshindwa kesi, ushakula rushwa wewe, tupeleke tukamuue wenyewe. Wakabeba wenyewe mapanga, wanakwenda mpaka katika pango. Nyayo zinaonekana zimeingia katika pango, pango la jiwe. Suraka bin Malik anawaambia wale Makureshi, Muhammad kaingia humu. Yani kwa namna ninavyokumbuka viatu vyake na nyayo zake kaingia humu. Mungu akatengeneza hila, akabadili hila za wenye kutengeneza vitimbwi, akajalia katika lile pango pale mlangoni, akaja buibui ndani ya dakika moja akatanda utando, akaja njiwa tundu, yule njiwa pori yule wanaitwa maua tetere wale, akataga mayai, yani kihota na mayai yakatagwa. Alafu wale wanaambiwa Muhammad kaingia humu kwa nje kwenye njia, wanaona tando la buibui na wanaona kihota cha njiwa pori wale matetere huwa. Wale Makureshi wanamwambia Suraka bin Malik, siku zote tulikuwa tunakuamini, lakini wewe leo chizi. Kwa nini? Sasa Muhammad anaingiaje humu na unaona kuna utando hapa tena wa siku nyingi huo? Angeingia si angeubomoa? Anawaambia kama mnaniamini, mtaalamu wa kuangalia nyayo, Muhammad kaingia humu. Kama hamwamini shauri yenu. Anasema we chizi, inawezekana kuonana Muhammad ashakuloga, ndio maana kumkamata. Wewe unaona hapa juu kuna njiwa, tena njiwa kakaa, angeingia humu lazima angebomoa ikikiota au angemrusha. Anasema nakwambieni yuko humu. Abubakari ndani anawaona zile nyayo zao chini zinavyokanyaga, anamnong'oneza Mtume sikioni, lau hapo walipo wataangalia chini, basi wanauona mguu wangu na wanatugundua. Mtume anamwambia Abubakar, la takhafu wala tahzan inna Allaha maana, usihofu Abubakar wala usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, tulia. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, wakati purukushani hizo zikiendelea, wale wakakata tamaa wakaondoka. Mtume baada ya uchovu mrefu akapitiwa na usingizi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitiwa na usingizi, amelala, Abubakar Siddiq amelaliwa katika miguu yake, yani Mtume kalaza kichwa chake kwenye miguu ya swaiba wake Abubakar kwa usingizi. Katika lile pango kulikuwa na nyoka. Abubakari alipotikisa mguu wakati anamuweka sawa Mtume, nyoka akamgonga, akagonga mguu wa Abubakar. Abubakari akawa analia kwa machungu, anadondoka machozi. Yale machozi ya Abubakar yakadondoka katika uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akashtuka kwa machozi ya moto. Sabini, Abubakar, mbona unalia? Sema kuna kitu kimenigonga chini wala sijui nini. Sasa mbona kuniamsha? Sema nilihofu yawezekana kuna wahai unateremshwa. Angalia watu walivyokuwa na imani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani huyu ndio Abubakar ana imani na Mtume. Sikwambii watu wa leo imani juu ya Mungu aliyemtuma Mtume.
Kuna watu wanafikia mahala wanasema, wacha tutuamini yupo, tusije tukaenda tukakutana naye alafu ikawa zahama, lakini hata sina uhakika kama yupo au hayupo Mungu mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Abi Bakari Siddiq radhiallahu anhu, Mtume salama akachukua lile eneo akaivuta ile sumu kwa mdomo wake pale mahala ile sumu ikapotea. Na hii ni katika miujiza aliyofanya Mtume salama. Lakini nini kimemnusuru Abi Bakar? Ni surati Yasin ndio kimemnusuru Mtume na Abi Bakar. Ni sura gani? Surati Yasin.